Kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya kura zao hazijatosha, tuwapigie makofi tafadhali. Shukrani za kipekee zimwendee pia mgombea wa nafasi ya makamu wa rais, dada yetu Suma Mwaitenda. Ni mwanamke shujaa mwenye uwezo ambaye anaipenda Yanga yake bila wasiwasi wowote, msomi. Kwa bahati mbaya anayehitajika ni mmoja tu katika nafasi ya makamu wa rais, na nawapongeza kwa uchaguzi wenu dhidi ya Arafat Haji, lakini nataka niwathibitishie ya kwamba Suma Mwaitenda ni kiongozi imara na kupitia uongozi wangu atakuwa sehemu ya uongozi wangu. Nichukue fursa hii kusema jambo moja linaloendana na hili lililotukutanisha leo. Kutokana na ratiba na mabadiliko ya mfumo wetu wa klabu, tulikwenda kwenye mabadiliko na tukalazimika kuwa na uchaguzi, lakini uchaguzi ulisimamiwa vizuri na kamati yetu chini ya mwanasheria Mchungahela na wajumbe wenzake, na walitupa ratiba, tukafika mahali tukaanza kupiga kampeni, na hapo wagombea 17 waliweza kupita kwenye nafasi ya ujumbe, wagombea wawili kwenye nafasi ya makamu wa rais na mgombea mmoja kwenye nafasi ya urais. Ni haki ya kikatiba ya kila mmoja kujinadi, ambao wajumbe hao walipata nafasi ya kujinadi, lakini mnajua kwenye uchaguzi kuna mambo ya kuvutana. Nitoe rai sasa, uchaguzi umekwisha rasmi leo na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ameondoka kwenye kiti chake. Sasa tumefunga rasmi uchaguzi na Yanga inarudi kuwa moja. Yale magrupu ambayo tulikuwa tumeyatengeneza kusupport wagombea wetu, naomba leo yafe rasmi, na kinachobaki sasa ni kujenga umoja wetu kama wanayanga, ili sasa twende tukapigane na adui aliyokuwa nje ya Yanga. Uchaguzi umekwisha rasmi na tumeufunga kama mwenyekiti wetu alivyosema. Zaidi ya hapo, nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans ambao wametoka kila kona ya nchi hii. Tumeona matawi katika kila mkoa na wameshiriki vyema kwenye uchaguzi, lakini kabla ya kufika kwenye uchaguzi kulikuwa kuna safari ndefu ya kutoka huko mlipotoka, tena kwa gharama zenu. Mmefika hapa, mmeingia gharama nyingine ya malazi, na leo mmetumia siku yenu nzima kutoka asubuhi mpaka hivi sasa tunazungumza, inakaribia usiku wa midnight. Mimi kwangu hakuna lililo jema zaidi ya hili mlilolifanya kwa ajili ya klabu yenu. Tujipigie makofi wajumbe wa mkutano mkuu. Nawashukuru sana, na uongozi wetu utakwenda kusimamia mahusiano makubwa yaliyokuwepo kati ya wanachama, viongozi wa matawi na uongozi ambao leo mmeupitisha katika uchaguzi huu. Uongozi wangu utakwenda kusimamia yale yote tuliyoahidi, na nawathibitishia wanachama tutakwenda kuyasimamia kwa nguvu zote, na zaidi ya hapo hatutakuwa na nguvu sisi kama nyie hamtatuunga mkono. Nitoe wito kwa viongozi wa matawi na wanachama wa klabu ya Young Africans kuunga mkono safu hii ambayo nyie wenyewe mmeichagua, na kwa muktadha huo tutaweza kufanya kazi kwa kupata ushirikiano wenu. Naombeni ushirikiano wenu ili tuipeleke Yanga yetu mbali. Mambo mawili ya mwisho, ningependa kuchukua fursa hii kumpongeza sana mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji. Dr. Msolla ni mwenyekiti mstaafu kutokana na tukio lililotokea leo, Lakini kwangu atakuwa bado ni mhimili mkubwa sana kuendelea kupata ushauri na mwongozo kutoka kwake. Kwangu mimi Dr. Mshindo Msolla bado ataendelea kuwa mwenyekiti wa klabu yangu na mwenyekiti katika uongozi wangu. Mwisho lakini si kwa umuhimu, ninazo nafasi mbili kikatiba ya kuteua wajumbe wa kamati ya utendaji. Kwa bahati mbaya hatukuwa tuna gender balance katika uchaguzi huu katika eneo la wajumbe wa kamati ya utendaji. Nataka nithibitishie umma nitamchagua mwanamama mmoja katika kuunga mkono uongozi wetu kwa ajili ya gender balance. Mwisho, niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu, dedication yenu kwa ajili ya klabu hii, na niwaombe tuendelee kuiunga mkono klabu yetu, na niwatakie safari njema mkirejea majumbani kwenu. Na kwa kusema hayo, na ufunga rasmi mkutano wetu wa leo, na niwatakie usiku mwema na Eid Mubarak kwa wale ambao wanasherehekea Eid siku ya kesho. Asanteni sana. Yanga oye! Daima mbele! Asanteni sana.
Naam, mwenyekiti amekwisha funga mkutano na kama ambavyo unaona kila kitu kinakwenda vizuri, na sasa nirudishe maiki kwa Pasco